Yani tuko vizuri kwa
Ndio.
Ndani ya Yesu, yani tuko vizuri, yani ninakubali ni kweli tuko
msisitizo vizuri,
Vizuri.
vizuri.
sawa sawa. Msikilizaji, baada ya kipindi hiki kama utalihitaji somo hili unaweza ukalikuta YouTube, kwenye YouTube channel ya Divine TV Online. Huko utakutana na somo hili. Karibuni.
Asante.
Asante, tunawakaribisha wasikilizaji wetu popote pale mlipo mnapotusikiliza. Ni wakati mwingine ambapo Mungu ametupa kibali. Kwanza kabla hatujaanza kipindi chetu, tuende kumshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi hiki. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru Mtakatifu. Tunasema asante kwa sababu wewe ni mweza wa yote. Tunasema asante kwa sababu unatupigania. Umekuwa pamoja nasi toka tulipoingia mahali hapa. Umekuwa pamoja nasi, umekuwa kiongozi wetu, umekuwa mlinzi wetu. Tunakutukuza Elshadai, tunakuinua Mungu mwenye enzi, tunakukaribisha Roho Mtakatifu katika ibada hii, maana tunaamini hii ni ibada kamili. Ukaseme na msikilizaji wetu, ukaseme na msikilizaji wetu, ukanene naye popote pale alipo anapotusikiliza, ukafungue macho yake ya ndani, ukafungue masikio yake ya ndani, ili kila kitakachoongelewa mahali hapa Bwana kikapenye ndani ya moyo wake, kikafanyike kuwa uponyaji ndani yake, ili sifa na utukufu zikurudie wewe. Tunakubariki Mungu Mtakatifu, tukijiweka mikononi mwako, tukihitaji ulinzi wako, tukihitaji amani, upendo na furaha katika kipindi hiki. Katika kipindi hiki tunakushukuru Mungu, tukisema hakuna aliye kama wewe. Ni katika jina lako Yesu, amen.
Amen.
Amina.
Tulikumisi, sijajua kama ulitumisi.
Yani niliwamisi sana.
Hata wasikilizaji pia walitumisi.
Na wenzetu huko, wenzetu wanaotusikiliza huko.
Niliwamisi sana wasikilizaji wetu, niliwamisi sana, niliwamisi sana.
Ameni.
Ila ninawaambia kwamba nawapenda.
Na leo umekuja ukasema ngoja niwapelekee zawadi inayosema kwamba
Nawapenda. Ehe.
Kuzipinga roho za
kuzipinga roho za shetani.
Za shetani.
uovu. Yes.
Roho za shetani, roho za uovu.
Shetani
Uovu ndo shetani.
Hebu turudiepo tena.
ndio yale yale.
Twende kuzipinga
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 roho za uovu.
roho za uovu.
Umeona eh?
Yani ni kweli umetumisi,
Inapendeza kweli.
ni lazima tuzipinge, ni lazima
umeleta zawadi nzuri.
Umeleta zawadi nzuri sana na zinapigwa.
tuzipinge roho za uovu ambazo zinataka kutawala maisha yetu, lakini kwa jina la Yesu
Amen.
Haziwezi.
hazina nafasi,
Amen.
Amina.
zilishashindwa na zitaendelea kushindwa.
Amina.
Ameni. Na sisi hatuna mzaa na roho. Hivi unaweza ukacheka na shetani, unaweza ukacheka na nyoka.
Hey,
Uwezi,
Nge je?
haiwezekani.
uwezi.
Unaweza ukacheza na nge.
Siwezi. Hata mende tu sitaki mimi kucheka naye.
Uwezi.
Ukacheza hata na panya. Ukicheza na vitu kama hivyo vitakupa hasara.
Kubwa.
Ni vitu ambavyo havina faida katika maisha yetu.
Ni kweli. Ni kweli.
Ndiyo, ni kweli.
Somo letu linasema kuzipinga roho za uovu. Zipo roho za uovu ambazo hazina faida. Siwezi kusema kwamba roho ya uovu inaweza ikawa na faida. Na hata kama nikimuuliza anayenisikiliza, je, ni faida zipi ulizozipata kutokana na roho za uovu ulizonazo?
Za hazipo.
Maana ninajua wapo watu walio na roho za uovu au hakuna?
Wapo.
Wapo watu walio na roho za uovu na wengine wanazielewa kabisa. Anazijua, anajua hizi roho hizi ni roho za uovu au tabia. Kuna wengine wana tabia za uovu zipo, na mtu anaelewa kabisa kwamba hii tabia ni tabia ya uovu, sio tabia nzuri, lakini bado anaendelea kuwa nayo, anaendelea kuishikilia, inaendelea kumtumikisha, inamtuma kule na kule, inamtuma nenda karoge, nenda kaibe, nenda kazini, lakini bado ameng'ang'ania.
Kuing'ang'ania.
Leo tunaenda kuzipinga hizo roho, tunazikataa roho za uovu, roho za kishetani.
Amina.
Mtu munene au we unazikubali roho za uovu?
Hapana, hapana, ndio maana niko hapa ili huu nene zitaula wote.
Zitakurukisha kichura, zitakufanyisha mazoezi.
Hey.
Maana roho za uovu mara nyingi zinamtumikisha mtu,
Ndio.
Ni kweli.
yani zinamtuma mtu
Hivi, ngoja nikuulize Mama Devi. Huu eti, niambie madam, huu nene nilionao, mtu aanze kuniambia eti nibebe chungu uchi, pachu pachu, paka wapi panaitwa kule?
mjini kati.
Mjini kati
Mjini kati, afu nikavunje njia panda
Ukaoge na uoge pale
ukaoge njia panda
saa 8 usiku.
na pale stendi uoge.
pale stendi.
Shetani hana nafasi, roho za uovu hizo.
Roho za uovu.
Unaona mateso yake, roho za uovu.
I see. Yaani roho za uovu kwa kweli ni mbaya, ni mbaya
Ni mbaya sana,
Mbaya sana, mbaya sana.
sana. Na tunaona huruma kama wanafunzi wa Yesu tukiwa chini ya mtu wa Mungu Jovini Mwemezi. Tunaona huruma kwa wenzetu ambao bado wanatumikishwa na hizi roho za uovu.
Wakati mwingine hata umeokoka na wewe ni mwanafunzi wa Yesu, lakini bado unazikubali roho za uovu.
Mm. Mm. Kwa sababu kama utaenda kanisani una hirizi, bado
Na
Bado unatumika ile.
unatumika kwenye ndani ya roho ya uovu.
bado unaenda kanisani, lakini una ibada za mababu.
Za mababu.
Ukifika kama sasa hivi nimeona watu wanamalizia malizia kujenga makaburi.
Ndio.
Mwezi wa 6 ulikuwa wa kujenga,
Mwezi wa
Wa
ina maana
6 wa kujenga.
kujenga.
waliochelewa ni mpaka huu wa 9, hao ndio wamechelewa.
Ni kweli.
Lakini waliowahi walishajenga makaburi na ibada tayari walishafanya.
Mwezi wa 6.
Walishafanya tayari.
Walishafanya.
Ibada za wafu tayari
Walishafanya.
Bado zinafanyika, lakini ibada endelevu
zilishafanyika.
Bado mwezi wa
mwezi wa 11.
Mwezi wa 11
Mwezi wa 11.
11 tarehe 2 ndo sasa ndo hiyo rasmi sasa hiyo.
ni hitimisho pale, ni hitimisho sasa kwamba yani ndiyo mwisho wa kujenga makaburi na ndiyo mwisho wa ibada.
Makaburi na ndio mwisho wa ibada. Mwezi wa 11.
Na inaenda kufanyikia kule kule makaburini.
Sasa hivi wako na maandalizi, wanaandaa.
Roho za uovu.
Naona watu wana roho za uovu kwa sababu unaabudu mifupa.
Mm. Mm.
Yaani ndani ya kaburi hata ukiambiwa ukafukue sasa hivi hakuna
Kuna nini?
Hakuna chochote,
samani.
Hakuna kitu chochote.
Yaani hakuna
hakuna chochote.
Mm.
chochote, yani hakuna chochote. Lakini unakuta bado watu wana roho za wanang'ang'ana.
Mm.
Yaani wanang'ang'ana, wanang'ang'ania mpaka mifupa ambayo imekwisha kuharibika.
Mm. Mm.
Yaani mwili ulishaoza ukatoa harufu, funza wakala wakamaliza,
Mm. Mm.
Bado wanaenda pale, wanainama, wanasujudu.
lakini bado wanang'ang'ana, wanaabudu
Mm.
Wanasujudu.
pale na wanapasua na vyungu, wanaoga, wana manguo mekundu.
Ndio.
Yaani ukipita makaburini manguo mekundu, sijui nani aliwaambiaga.
Alafu wanakuambia marehemu fulani utuombee.
Wanaombewa na marehemu.
Utuombee, mifupa hiyo.
Mifupa na zile yani na wale.
Iwaombee wale ambao wako hai bado wanapumua.
Hizo ni roho za uovu, wana wa Mungu.
Roho za uovu ni roho mbaya sana.
Roho za uovu tunasikia uchungu. Hatuwezi kusema sana kwa sababu na sisi tuliziabudu kabla hatujajua.
Mm. Mm.
Lakini baada ya kujua roho za uovu, ndiyo maana leo hii tuko mahali hapa na kipindi kinachoitwa Nguvu ya Upendo wa Mungu.
Mm.
Yaani Mungu akikupenda Mungu au jinsi Mungu alivyotupenda akatuokoa kwanza. Mimi mtu munene na madam tukaokolewa kwanza.
Mm. Mm. Mm.
Ndani ya kuokolewa tukaambiwa hatustahili kuendelea kuabudu roho za uovu.
Mm. Na roho kuabudu zile roho za uovu, tutoke huko
Kuabudu Mungu.
Tutoke. Mungu akatutoa
ili Mungu akatutoa. Na ndio maana unaona tunapendeka kwa Mungu na sisi tunampenda Mungu. Wewe unaweza ukatembea bila kutafakari neno la Mungu.
Uwezi, uwezi, uwezi.
roho za uovu.
Rafiki yako ni Mungu, jirani yako ni Mungu.
Uwezi. Ndio rafiki wa kweli.
Kwa hiyo tulivyotoka kule, hakika tumeuona upendo wa Kristo. Hakika tumekuwa na amani, tumekuwa na furaha, si ndio?
Amen.
Tuliteketeza kwa moto, sio kwa maneno. Tuliteketeza vile vyungu, vibuyu, hirizi kwa moto, kama Biblia inavyosema.
Yes.
Biblia inasema wale watu walivyotaka kumfata Mungu kwa imani zao na nguvu zao, waliteketeza hadi vitabu. Unajua vile vitabu vyao vile unasoma sijui nini, waliviteketeza kwa moto.
Kuna vitabu vya majini, vitabu vya majini
Mm. Mm.
Vipo, vipo.
pale unataka jini gani,
Vipo.
Ehe.
unasoma pale na sheria zake, taratibu zake,
Sheria zake, taratibu zake, utampataje ili
Ehe.
kanuni zake.
na kanuni zake ili uweze kwenda naye, je, utaishi naye vipi?
Ehe. Ndiyo.
Unaona zipo sheria hizo.
Lakini hizo ndio roho chafu sasa ambazo
Roho za uovu
Zipo sheria.
tunazizungumzia hapa, yaani kwa mamlaka ya hili neno linalosikika leo, wewe ambaye unasikia bado una hayo mambo ya roho za uovu.
Yes.
bado unang'ang'ania
Unang'ania
Neno la Mungu hapo Mama David itatuambia, sio maneno yetu, ni neno la Mungu linasema kwamba viliteketezwa kwa moto.
kwa moto, yes.
Hizo nguo nyekundu, nguo nyeusi, shanga nyeupe, sijui simbi zimefanyaje, ziliteketezwa kwa moto. Ni neno la Mungu. Wapo kuanzia enzi zile walikuwa wanaabudu roho za uovu, lakini walivyosikia
Na hata sisi tuliziabudu pia, na sisi tuliziabudu pia.
walitoka kwenye Biblia, walitoka baada ya kulisikia neno la Mungu wakateketeza kwa moto. Na sisi tulivyosikia neno la Mungu tukateketeza kwa moto.
Kia neno tukateketeza.
Kwa hiyo tunaamini hawa wanaosikia leo hii watateketeza roho zote za uovu,
roho za uovu.
Amina, amina.
si ndio?
Na inasikitisha sana, yani kama unaona dunia ya sasa, mtu bado ana roho za uovu.
Mm.
Yani huwa ninakaa ninawaza, nafikiria, unamuona ni binadamu anatembea barabarani, amevaa nguo nzuri, lakini bado ndani yake kuna roho za uovu.
Ndio. Mm.
Yani nyumbani kwake ameacha kuna fisi yuko uvunguni, nyumbani kwake ameacha kuna joka liko uvunguni, nyumbani kwake kuna jini, kuna vitu vichafu, roho za uovu.
Mm.
Niwaambie wana wa Mungu, kwa nini kama haya mambo yangekuwa mazuri, kama kufuga fisi ingekuwa ni halali, si kila mtu tungefuga kama
Mm. Mm. Ni halali.
Tungefuga,
Tungefuga.
tunavyofuga kuku?
tungefuga na tungewalisha hadharani.
Kwa nini fisi asifugwe hadharani?
Kwa nini kama kufuga nyoka ni halali, kila mtu asifuge? Kwa nini wewe unafanya kisirisiri? Na maana yake ni roho za uovu.
Roho za giza.
Kitu chochote unachofanya kwa sirisiri, usijulikane na watu, watu wasikujue, hizo ni roho za uovu.
Mm. Mm. Ndio.
Utakuta mtu anatembea barabarani lakini ana mabomu, yaani kuna mabomu anapanga kuteketeza sehemu fulani, anapanga kumuua fulani.
Mm. Mm. Ndio.
Wakati mwingine mtu anaandaa mpaka panga. Haya majira ya jioni, jamani, watu
Mm.
Ni mbaya, ni mabaya, ni mabaya.
wanajiandaa eti. Ujue kabisa mwana wa Mungu, hizo ni roho za uovu, na wala wewe huko hukustahili.
Za uovu.
Leo tunataka tukutoe kwenye hizo roho, tukutoe kwenye utumwa wa kutumikishwa na roho za uovu.
Sio sehemu yako.
Umekuwa mtumwa toka ulivyozaliwa, na ni hasara kubwa kwa wazazi waliokuzaa, kwa sababu hakuna mzazi anayezaa katoto halafu akategemea kaje kawe ka kibaka au kasagaji au karawiti au kabakaji, azae katoto kawe kazinzi, yani kamaraya kakonkodi kakahaba.
Hapana. Mm-mm.
Hiyo haipo. Kila mzazi anayezaa anatarajia mtoto wake awe ni mtu mzuri, na ndivyo Mungu anavyotaka.
Ni kweli.
Bado Mungu aliona kwamba sawa, tuko ulimwenguni, akajua kwamba kuna adui, na hizi roho za uovu zinatokana na adui. Ni roho za kishetani, roho za uovu ni roho za kishetani. Zipo roho za uovu, na roho hizi zinautesa ulimwengu, zinatesa kizazi cha sasa. Vijana, roho za uovu zinawatesa. Mabinti, hata na watu wazima, roho za uovu zinawatesa. Roho za uovu ni uzinzi, uasherati, ulawiti, ubakaji, uongo, usingiziaji, uchawi, uzurumaji. Unakuta mtu anazurumzurumu, yani yeye kazi ni kuzurumzurumu, uvutaji sigara. Hizi zote ni roho za uovu. Uvutaji madawa ya kulevya, wengine wanavuta ugoro, wengine wanaangalia picha za ngono, pornography. Yaani utakuta hasa vijana, mabinti, kazi yao ni kuangalia picha za ngono, picha za utupu kwenye mtandao. Jiepushe na roho hizi, roho za uovu. Na wengine wanafanya ibada. Hizi roho za uovu zipo mpaka na ibada zake, ibada za sanamu, ibada za kutoa kafara, utoaji mimba, mauaji. Wengine wanaabudu mizimu, wengine wanafanya ibada za wafu na mambo mengine mengi yaliyo machafu.
Mm.
Hizo zote ni roho za uovu. Hebu uangalie kipindi kinaitwa Nguvu ya Upendo wa Mungu.
Mm.
Yaani Mungu alitupenda. Cha kwanza Mungu alivyotupenda, akatutoa kwenye roho hizo, roho za uovu, akatutoa huko, akatuvika vazi la upendo. Vazi la upendo lina vitu vizuri,
Sana.
Sana.
kuna amani ukivikwa, yani
Mm.
Sana.
mtu akikupenda bado atakuwa na amani na wewe,
Mm. Mm. Mm.
Ni kweli.
atakufurahia na bado atataka mambo mazuri ya
Kweli.
Ya kuelekee wewe.
Kutoka kwako. Kutoka kwako.
Ndio.
kutoka kwake akupe wewe,
Kukupa wewe. Ndio.
Na wewe pia umpe yeye.
na wewe pia umpe.
Ndio.
Yes.
Mm.
Yani kuna vitu vizuri vya kimungu, tena navyo ni rahisi. Ukitoka kwenye roho hizo za uovu, unaingia kwa Mungu sasa, kwenye pendo la Mungu.
Mm.
Ndilo linakutengeneza, ndilo linakubadilisha, hatimaye linakuvika vazi zuri. Ninashangaa sana, yani mtu munene, madam,
Mm.
Be.
ukimuona mtu mulevi hadi sura ile
Mm. Mm.
Imelewa.
yani hata kama hajanywa unajua tu huyu ni cha pombe,
Hadi sura imelewa.
Kwanza
Ni kweli.
huyu
unaanza kumjua kuanzia nywele, kwa sababu zile nywele zinafananaga na rangi ya pombe anayokunywa.
Ehe. Yaani hata ule muonekano wake tu
Mm, mm, mm.
Ukimwona mtu
anaonekana kwamba ni chakaa.
Mm.
kibaka, yani sura mpaka mavazi yanamtambulisha.
Hey. Hmm. Mm.
Kuna vitu ambavyo sawa watu hawawezi kusema, yani sawa ukutane na mtu lichawi, yani utalijua tu, yani ili ni lichawi, pamoja na kwamba hautasema,
Mm. Mm. Utalijua tu. Utalijua tu.
Lakini utalijua kweli.
lakini bado utaelewa. Unajua, yani kuna vazi la nuru ambalo ni vazi la wema na uaminifu, ni vazi zuri
Ndio.
Kweli.
linalompa mtu heshima. Vazi la nuru, matendo mema au roho za nuruni, yani zinamtambulisha mtu, zinampa heshima.
Ni kweli.
Ukiwa na roho za nuruni, na maana Yaani popote hapa tulipo tukisema tuingie hata sehemu yoyote lazima tupokelewe kama waheshimiwa, maana tayari tuna ile nguvu ya
Ni kweli.
Nguvu ya upendo.
upendo wa Mungu na hatuna zile roho chafu. Roho zile za nuruni ambazo ni roho nzuri zinatutambua.